Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana kama kushuhudia mpenzi wako wa zamani anafunga ndoa au mpenzi wako wa zamani ana move on, anampata mwanaume au anampata mwanamke ambaye anampenda, anamjali, na ukiingia Instagram au Snapchat kule unakutana na picha zao, wanafurahi na wanaishi kwa amani sana. Hilo ni jambo ambalo linaumiza sana, na mimi na imani kabisa kuna mtu ambaye tayari ame experience vitu kama hivyo. Na unakumbuka vizuri kwenye miaka 2016 17 Vanesa Mdee pamoja na Jux walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na kiukweli kabisa ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zinakubalika sana hapa Tanzania. Jux na Vanessa walikuwa wameendana kweli kweli, na sisi tulihisi kwamba pengine Jux na Vanessa wanaweza kufunga ndoa siku moja kwa sababu walikuwa wanapendana haswa. Sasa baadaye kwa bahati mbaya sana Jux na Vanessa wakaachana, na I think ilikuwa ni 2018 2017 mwishoni pale Jux na Vanessa wakaachana, na baadaye Vanessa akasema hapana, itabidi ni move on, na Vanessa akampata huyu jamaa anaitwa Rotimi, na sasa hivi Rotimi pamoja na Vanessa wamebahatika kupata familia nzuri kabisa, na mimi na imani kabisa kwamba kipindi kile Jux alikuwa anaumia sana kuona kwamba Vanessa anaishi vizuri kabisa na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Sasa hivi yamemkuta Vanessa. Bana, unajua wiki lote hili ukiingia Instagram story kubwa kabisa ni kuhusiana na harusi ya Jux ambayo ameifanya huko Nigeria, na kila mmoja anasema sijui hali ya Vanessa sasa hivi itakuwaje, na si Vanessa tu, ma ex wote ambao Jux ametoka nao, kwa sababu moja kati ya harusi ambazo zimefana sana hapa Tanzania, lakini pia si Tanzania tu, pengine Afrika nzima, harusi ya Jux pamoja na huyu dada anaitwa Pricilia. Kila mmoja anasema kwamba harusi kama hii haijawahi kutokea Tanzania na Afrika kiujumla pengine. Sasa watu wengi wanasema kwamba Vanessa hali yake ipoje, na moja kwa moja leo hii ukitembelea kwenye akaunti ya Vanesa Mdee utaona pale ameandika tu asante Yesu. Sasa watu wengi wanasema kwamba asante Yesu hii inamaanisha kwamba anamshukuru Yesu kwamba Jux amepata mke mwingine, mke mzuri, au inakuwaje? Watu wengi wanasema kwamba hii asante Yesu moja kwa moja ni kuhusiana na tukio la Jux ambalo limetokea. E bana, mimi na wewe tukutane kwa pamoja na utaniambia hapo nahisi hii posti ya Vanesa Mdee ilikuwa inamhusu Jux kivipi, lakini watu wengi wanasema moja kwa moja posti hii inamhusu tu Jux, na ndio maana Vanesa Mdee ameposti hiyo siku ya harusi ya Jux. E bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.